Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Inna rajula yuqtalu fi sabilillah, inawezekana mtu akauliwa shahidi katika njia ya Allah. Thumma uhyiya thumma qutil, kisha akapewa tena uhai akauliwa tena shahidi. Ma dakhala aljanna hatta yuqda anhu dainuhu, mtu huyu hawezi kuingia peponi mpaka lilipwe deni analodaiwa. Ili iwe halali kwako kukopa, ni lazima uwe na vitu viwili muhimu sana. Jambo la kwanza, wujudul haja alfi'liya almashru'a lilistidana, lazima pawe na haja inayokubalika kisheria inayokupelekea wewe uingie katika madeni. Deni ni hatari jamani, lakini leo maal asafi shadid, kuna mtu kakopa ili akamnunulie mkewe sare ya kuendea harusini. Kuna mtu kakopa ili anunue fanicha aweke ndani ya nyumba yake. Anafanya kazi gani huyu ili arudishe mkopo wa watu? Kazi hana, lakini ili mradi tu watu wakifika nyumbani kwake, masha Allah, nyumba imependeza. Mkewe akienda harusini, masha Allah, mke kapendeza. Lakini haya yote kama unaendesha kwa mkopo, unajitafutia matatizo. Jambo la pili, ghalabatu dhann, ni uwe na dhana iliyo na nguvu, annaka qadirun ala sadad, kwamba unaweza kulipa. Leo unachukua mkopo wa milioni 5, milioni 10, milioni 50, kazi yako kwa mwaka huwezi kuingiza hicho kiasi, na hiyo pesa unatakiwa uirudishe ndani ya mwaka. Kweli utaweza? Man akhadha shay'an min amwali nnas, yoyote ambaye atachukua kitu katika mali za watu, wa huwa yuridu adaaha adda Allahu anhu, na ile hali ana dhamira ya kurudisha kile alichochukua, Allah atakufanyia sahali kwenye kulipa. Wa man akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allah, lakini yule ambaye atachukua mali za watu atakopa, hana nia ya kulipa, Allah azza wa jalla naye atamwangamiza, atampoteza. Bimaana hatapata kwele uwezo wa kulipa hapa duniani, na kesho siku ya Kiyama hili deni litakwenda kumwadhibu, bali litaanza kumwadhibu kuanzia pale roho yake itakapoachana na kiwiliwili chake. Anasema mata rajulun, kuna mtu miongoni mwetu aliwahi kufariki. Faghassalna wakafanna wahannatna wa wada'nahu lirasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisalati alayhi, tukamuosha vizuri tukamvisha sanda yake ili aje aswaliwe na Bwana Mtume Muhammad. Hal ala sahibikum min din, je, huyu jamaa yenu ambaye tunataka tumswalie anadaiwa chochote? Faqalu na'am ya Rasulullah, dinaran, huyu bwana anadaiwa dinari 2 tu. Sallu ala sahibikum, akawaambia masahaba, mswalieni mwenzenu, siwezi kumswalia mtu anayedaiwa. Kuacha kumswalia mtu anayedaiwa kwa nini? Kwa sababu ya kuonyesha uzito wa deni. Kuna bwana mmoja katika hadhira ile akasimama akasema, ya Rasulullah, deni analodaiwa huyu bwana mimi nalibeba, nitalilipa, mswalie. Mtume alayhi salatu wassalam akamswalia. Ikawa kila anapokutana na Abu Qatada anamuuliza, madha faalat dinaran, dinari 2 zimefanya nini ewe Abu Qatada? Bimaana umelipa deni? Akasema alayhi salatu wassalam, alana barratta alayhi jilda, hivi sasa baada ya wewe kulipa deni ndiyo mwili wake unaanza kupigwa na baridi na kupumzika. Bimaana kipindi chote hicho alikuwa katika mateso, alikuwa katika tabu kwa dinari 2 ambazo alikuwa anadaiwa. Ni wangapi miongoni mwetu leo wana madeni na hayo madeni yamekuwa sugu na hawana mpango wa kulipa? Anayemdai akija na huku, yeye anatoka na huku, na anahisi kama vile anamkomoa. Hapana. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kutoa tahadhari akasema, kila mwenye haki ya mtu arudishe haki kwa mwenyewe kabla haijafika siku ambayo hakuna kulipana kwa dinar, siku ya Kiyama.